Okay.
Tayari.
Usipokee vifaranga katika nyumba kama utakuwa hauna vitu vifuatavyo.
Naitwa Dr. Silas Makama, natoka chuo cha mafunzo ya ufugaji wa kuku cha Silverlands.
Kitu cha kwanza, kama haujafanya maandalizi ya awali ya nyumba kama vile kufanya usafi, kuandaa vyombo pamoja na kuandaa mahali ambapo vifaranga wako watafikia.
Leo ningependelea kuzungumza kuhusu usugu wa madawa tiba, hasa kwenye suala zima la ufugaji wa kuku. Kwa nini ningependa kuzungumzia usugu?
Ni muhimu sana kuandaa matandiko, lakini pia ni muhimu kuandaa vyombo vya kulishia, vyombo vya maji, karatasi, sehemu ambayo utatengeneza mzunguko wako, namaanisha brooder.
Hii ni kwa sababu mara nyingi sana wafugaji wamekuwa na kile tunaweza kufanya holela, yaani wanatibu wale mifugo wao bila kuzingatia utaratibu maalum au bila kuzingatia maelekezo ya dawa yenyewe au kutokuzingatia utaratibu kutoka kwa wataalamu wa mifugo hasa madaktari.
Lakini pia ni muhimu kuwa na mzani pamoja na kipima joto ili kuweza kutambua ni joto kiasi gani lipo kwenye chumba.
Usugu wa madawa maana yake ni nini? Kama nilivyosema awali kwamba ni matumizi holela ya nini? Ya dawa. Dawa hizi tunazoziita antibiotics.
Je, joto hilo ni stahiki kwa ajili ya kupokea vifaranga wako?
Na hizi dawa maana yake matumizi holela maana yake ni nini?
Kwa maelezo zaidi, karibu kujifunza na chuo cha mafunzo ya ufugaji wa kuku Silverlands Tanzania.
Mara nyingi sana ni yale matumizi ambayo yanajihusisha kutokuzingatia dozi sahihi, sababu kila dawa inatengenezwa kwa dozi, na mara nyingi.